Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Utangulizi wa kifaa. Dyson Arm ni kifaa bora cha kusafisha hewa kinachotumia teknolojia ya hali ya juu. Ili kuhakikisha kinafanya kazi ipasavyo, ni muhimu kufuata hatua za matengenezo. Uchunguzi wa bure. Kabla ya kuanza matengenezo, hakikisha unafanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako. Angalia ikiwa kuna vumbi au uchafu katika vichujio na sehemu nyingine. Hii itasaidia kubaini matatizo yoyote yanayoweza kuwepo. Kuondoa vichujio. Fungua kifaa chako kwa kufuata mwongozo wa mtumiaji. Ondoa vichujio vyote na uhakikishe vinapaswa kusafishwa au kubadilishwa. Kusafisha vichujio. Osha vichujio kwa maji safi. Usitumie sabuni au kemikali kali. Acha vikauke kabisa kabla ya kuvisakinisha tena. Kuangalia nyaya na viunganishi. Hakikisha nyaya zote za umeme ziko salama. Angalia viunganishi vyote na ukiona uharibifu wowote, piga simu kwa mtaalamu. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, Dyson inatoa huduma ya kuchukua nyumbani. Unaweza kuwasiliana nao kupitia tovuti yao au kwa simu. Bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kufanya ukarabati, pata makadirio ya gharama. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako vizuri. Kuunganisha tena kifaa. Baada ya kusafisha na kukagua kila kitu, sasa unarudisha vichujio na kufunga kifaa chako kwa usahihi. Kujaribu kifaa. Washa kifaa chako na hakikisha kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Sikiliza kelele yoyote isiyo ya kawaida na angalia utendaji wake. Hitimisho. Tunatumai mwongo huu utakuwa msaada kwako katika kutunza Dyson Arm yako. Kumbuka kufanya matengenezo haya mara kwa mara ili kuhakikisha kifaa chako kinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi na kudumu kwa muda mrefu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.